Jambo la kawaida pale msiba unapotokea na watu kuamua kuifanya ikawa sherehe, lakini hii imekuwa tofauti kidogo kutokea huko mkoani Kilimanjaro ambako amezikwa bibi akiwa na miaka 131 na mazishi yake yakageuka kuwa sherehe tena kubwa kabisa. Wenyewe wanasema ni sherehe ya mwisho ya Bibi Susana Benjamin Mmari ambayo imefanyika nyumbani kwake huko Old Moshi Kidia baada ya bwana kumuita akiwa na umri wa miaka 131. Ni bahati mbaya kwamba taasisi zinazotunza rekodi za dunia haziangalii sana Afrika, lakini kabla hajafariki alipaswa kuwa ndiye mwanadamu mwenye umri mkubwa zaidi. Dunia inamtambua Kane Tanaka wa Japani kuwa mwanadamu mwenye umri mkubwa aliye hai kwa sasa. Kane alitimiza miaka 117 tarehe 5 Januari mwaka huu, lakini Susana alitimiza miaka 131 Machi 23 mwaka huu. Rekodi ya kuzaliwa kwake ilipatikana katika kitabu cha kumbukumbu ya kanisa kilichoachwa na wamishonari wa kwanza wa Kijerumani waliokuja kueneza Injili kaskazini mwa Tanganyika na kujenga kituo cha kwanza cha misheni ya Kidia mwaka 1984. Katika picha waliobeba maua ni wajukuu zake Susana, ambao nao wana wajukuu wao wengine wana vitukuu. Mtoto wa pili wa Susana alifariki mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 82. Angekuwa hai leo angekuwa na miaka 103. Mjukuu wake mkubwa ana miaka 76. Jambo la kumtukuza Mungu ni kwamba pamoja na umri wake mkubwa bado alikuwa na uwezo wa kusikia, kuona na kuzungumza. Pia akili yake ilikuwa timamu, hata katika uzee wake aliweza kukumbuka na kusimulia baadhi ya matukio ya zamani. Alikuwa bibi mcheshi na mwenye tabasamu wakati wote. Old Moshi imepoteza mtu muhimu sana katika historia. Dunia imempoteza mwanadamu mwenye umri mkubwa zaidi, na kanisa limempoteza mmoja wa Wakristo wa mwanzo kabisa nchini.
Nakupa vitu vingi. Yaani tunakupitia dada dada, yaani atacheka naye. Noma. Inatokea wapi? Mimi nimesemaje? Hata hivyo watu wanakuja bado muda. Maybe saa 5. Ni bahati iliyoje. Aisee. Nataka itokee man.
Bwana alitoa na Bwana ametoa. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, producer wangu ni Edwin TZA.